Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, leo tuko hapa Morogoro Nane Nane kwa ajili ya kuhabarisha na kuambia wananchi na wakulima kwa ujumla namna ambavyo mamlaka inadhibiti shughuli mbalimbali za viuatilifu, wadudu waharibifu pamoja na mazao, jinsi ya kusafirisha mazao nje na ndani ya nchi. Ukiangalia kwa mfano tunao panya pale ambao wanadhibitiwa mara unapotokea mlipuko maeneo yote nchini kwetu. Mkoa wote unapotokea mlipuko mapanya, basi sisi tunawahi mapema kwenda kudhibiti. Ukiangalia pia tunao kolekolea ambao ni ndege waharibifu wa mazao mbalimbali, na mara unapotokea mlipuko wa kolekolea, basi mamlaka inawahi mara moja na kwenda kudhibiti. Maadamu sasa hivi tuna vifaa vya kisasa kama ndege ambayo inaweza kufanya kazi kubwa kwa wakati mdogo, kwa wakati mfupi sana. Pia tunafanya udhibiti wa viuatilifu, viuatilifu ambavyo vinaingia nchini, mara moja tunachukua sampuli tunapeleka maabara kwa ajili ya kuangalia ubora wake. Tukishajua kwamba ubora uko sawa sawa, basi yule mwagizaji anaruhusiwa kusambaza. Lakini pia tunafanya ukaguzi wa maduka mbalimbali ya viuatilifu nchi nzima, kuangalia kama viuatilifu ambavyo tumevithibitisha bado ubora wake ni ule ule. Na mara nyingi tunapokuta pengine kiuatilifu hakijakaa sawa, basi tunachukua sampuli ili kwenda kupeleka maabara na kuangalia ubora wake.